Kwa hiyo hiyo AFCON imekwisha. Kuhusu tunzo mwaka jana hatukuweza kufanya, kulikuwa na changamoto, nimeshazizungumzia, siwezi kuzirudia, lakini hizo tunzo zenu mnazotaka ligi kisha tuzifanyike. Unajua sisi ndio tunaotengeneza, tunaozitayarisha hizi tunzo. Kwa mfano tunzo za FIFA zitafanyika baadaye, tunzo za CAF zinafanyika Januari kila mwaka, na hazizungumzii kwamba sisi tunzo za msimu ulioisha tutazifanya, itakuwa aidha Disemba au Januari, lakini uwezekano ni Disemba. Sasa hivi tunazungumza na potential sponsors tuweze kuzifanya. Sasa mimi tuzo zangu za TFF nakwenda mpaka hata walio perform kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ni tunzo za TFF ambazo muda wangu wa kufanya, sisi TFF tumeona kwamba tufanye kipindi hicho ili kuondoa. Mwanzoni tulikuwa tunataka tuarizishe, lakini tulifanya kosa kuarizisha. Tulitaka kumaliza siku tunamaliza nani tunacheza, ilikuwa ni FA au ngao ya jamii. FA tunataka tumalize hapo hapo. Sasa tukaona kwamba nazo zina changamoto zake. Kwa hiyo tutapanga, na ikipangwa hiyo kama ni Disemba au Januari itakuwa ni kipindi hicho hicho siku zote. Sasa bodi umeshasema sisi ndio tunatengeneza kanuni. Sasa mimi tuzo zangu za TFF nakwenda mpaka hata walio perform kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ni tunzo za TFF ambazo muda wangu wa kufanya, sisi TFF tumeona kwamba tufanye kipindi hicho ili kuondoa. Mwanzoni tulikuwa tunataka tuarizishe, lakini tulifanya kosa kuarizisha. Tulitaka kumaliza siku tunamaliza nani tunacheza, ilikuwa ni FA au ngao ya jamii. FA tunataka tumalize hapo hapo. Sasa tukaona kwamba nazo zina changamoto zake. Kwa hiyo tutapanga, na ikipangwa hiyo kama ni Disemba au Januari itakuwa ni kipindi hicho hicho siku zote. Sasa bodi umeshasema sisi ndio tunatengeneza kanuni. Kwa hiyo hiyo AFCON imekwisha. Kuhusu tunzo mwaka jana hatukuweza kufanya, kulikuwa na changamoto, nimeshazizungumzia, siwezi kuzirudia, lakini hizo tunzo zenu mnazotaka ligi kisha tuzifanyike. Unajua sisi ndio tunaotengeneza, tunaozitayarisha hizi tunzo. Kwa mfano tunzo za FIFA zitafanyika baadaye, tunzo za CAF zinafanyika Januari kila mwaka, na hazizungumzii kwamba sisi tunzo za msimu ulioisha tutazifanya, itakuwa aidha Disemba au Januari, lakini uwezekano ni Disemba. Sasa hivi tunazungumza na potential sponsors tuweze kuzifanya. Ndugu yetu Jamhuri aliongea, kazungumza mambo ya mwaka 70 na kitu, 70 na kitu, wengine hata huyo kaka yake Super Kiwelu hamkumuona kucheza. Amezungumza huko. Hivi leo naambiwa mimi naletewa email zangu zimejaa, naletewa mashtaka kumchukulia hatua Jamhuri. Hata wale wanaojua sheria wakisema kuna sheria nyingine, kuna tukio limetokea lina miaka fulani hivi, hata kama limetokea ikana halina haliwezi kupelekwa hata mahakamani. Leo mwataka, wakati huo Kiwelu anacheza huko, mimi nilikuwa nasoma. Leo nimekuja hapa mniambie leo ndio nimchukulie hatua, kisa kazungumza mwenyewe, kaamua kujilipua. Haya, mwache aendelee. Kasema mwenyewe tuendelee, lakini halituhusu. Kwa hiyo msipoteze muda mwingi kujadili vitu ambavyo havina msingi. Vitu ambavyo vina msingi ndio tuvijadili, mnaleta. Kwa sababu sisi hapa ni binadamu na sisi tunafanya kazi, lakini kutokana na taratibu. Bahati mbaya, lakini kuna jambo jingine ambalo pia sio jipya, isipokuwa nikiri tu kwamba utekelezaji wa ufuatiliaji wa hiyo sheria ulikuwa haufuatwi. Kanuni inaeleza, na hiyo kanuni iko siku nyingi na tumeirisi hiyo kanuni. Nakumbuka tuliitengeneza wakati wa uongozi wa Mzee Tenga.
Kuhusu wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania kucheza ligi yetu, kuna categories za nchi mbalimbali na wachezaji wengi hasa wanaotoka Afrika anatakiwa lazima atoke kwenye timu ya ligi kuu na awe ni mchezaji wa timu ya taifa wakati anaposajiliwa. Hiyo kanuni iko siku nyingi, tumesema mwaka huu tutaisisitiza tu kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba wachezaji wanaokuja wa kigeni wengine wanakuja by the way tu kwamba mchezaji katoka huko, quality yake ndogo, hachezi timu ya taifa, anakuja anasajiliwa hapa, lakini anasajiliwa tena anakaa benchi. Kwa hiyo tumeona kwamba hapana, lazima ile enforcement ya ile sheria ifanyike. Kwa hiyo tumeshaelekeza watu walioko kwenye system ya usajili, wakija watarudi background, watakwenda watarudi, wataangalia huyo mchezaji kama ni mchezaji mgeni hayuko timu ya taifa, labda atoke kwenye ile nchi ambayo iko kwenye kategori ambayo kuna nyingine inaruhusu hata atoke kwenye ligi ya chini, sio ligi ya juu. Kwa hiyo yote hayo sisi tumesema kwamba tunazungumza kwamba tutafanya enforcement, sio kwamba kuna kanuni mpya, lakini kwa sababu wenzetu nyinyi wengine ni wageni, wengine hapa ni waandishi wa habari. Wakati mzee Tenga anatunga hiyo kanuni ya wachezaji wa timu za taifa wa kigeni, hamjaingia kwenye habari, na bahati mbaya si ajabu kuna wengine walikuwa hawajazaliwa. Sasa ndio inatokea hivi majanga. Kuna masuala yalikuwa yanaongelewa yanayohusu kusajili wachezaji 40. Hii sio kanuni hii, wala hatujabadilisha, ilikuwepo toka nyuma huko. Tatizo hamsomi kanuni. Hamsomi kanuni hii ilikuja wakati ule wa COVID pamoja na kuongeza idadi ya substitution ambazo zinafanyika. Tumetoa msisitizo tu kwa sababu mwaka huu ligi itabana kidogo. Kwa hiyo tumesema bana, mnaposajili nyinyi basi msajili 40 wazuri sawa sawa, msije mkasajili wazuri 12 mkabaki na wengine kuongeza idadi, kwa sababu tuwe na wigo mpana, mtu asije akasema mchezaji anachoka kama wana wachezaji 40 na wachezaji wanaocheza ni 11 na kwenye benchi kutakuwa na wengine 9 wako pale, alafu unasema kwamba wachezaji wanachoka. Na pia sio 40 kwa sababu tunaruhusu pia mnasajili, vilabu vinasajili wachezaji 25 wa under 20 na kati ya hao wanaruhusiwa kucheza, na kanuni inalazimisha kwamba angalau wawili wawe kwenye line up na angalau waweze kupata kucheza ikiwezekana hata 10%. Kwa hiyo kwenye kanuni hapo tumeisisitiza zaidi, ingawa tumeweka msisitizo kwamba lazima wacheze, na kuna adhabu zimewekwa kama itaonekana kwamba baada ya msimu tukifanya takwimu au baada wamefuata mafunzo, lakini ukiangalia ni grupu dogo lile, kuna wengine tena watafanyiwa mafunzo ili kuweza tunapoanza ligi tuweze kuanza na video support. Video support ni mfumo ambao uko chini kidogo ya VAR kigharama. Vifaa vyake sio gharama kubwa sana, ni affordable. Tunaweza sisi kwa level ya ligi yetu tuliofikia tunaweza, lakini pia video support inatoa nafasi kwa wahusika, timu zilizoko uwanjani kuomba kufanya review. Ukiondoa VAR, either ni referee au watu walioko VAR room, lakini VS video support, football video support inampa room, wanasema kocha kuomba kwamba tukio fulani lirudiwe. Wachezaji ndani mle wakiona wanamshtua nani kocha wao, kutakuwa na ishara. Tutafanya na mafunzo pia makocha jinsi ya kufanya. Watapeana ishara, watamuomba force official, force official anamwambia referee, ni lazima referee asikilize, aende akaangalie. Kila mechi watapewa sloti 4. Akiomba sloti ya kwanza, referee akikubali, bado atabaki na sloti 4. Lakini referee akikataa, akaenda pale akireview tukio lile, akiona Sio kweli, slot imepotea, atabaki na tatu. Sijui mnanielewa? Hazijawekwa nyingi sana, zikiwekwa nyingi sana tena itakuwa vurugu, kila saa watu wataomba tu. Kwa hiyo hizo zimewekwa at least minimum, lakini ya kwetu tumekwenda mbele zaidi, tumeweka wanaita kule AFCON, WAFCON. Nikisema AFCON nitasema ya wana.